Wanaofanya kazi na utume jimboni mwetu, tunapenda kuungana na viongozi wetu, kwanza Mwadhama Protas Rugambwa, Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, na pia askofu mkuu mstaafu Mhashamu Paulo Ruzoka. Kwanza kwa utume uliotukuka, lakini pia kwa Mwadhama Kardinali Rugambwa kwa kupata hadhi ya kuwa mshauri wa karibu wa Baba Mtakatifu, na askofu mkuu mstaafu kwa kumaliza utume wake na wajibu huo katika kanisa. Tunaombea daima ili Mungu aendelee kuwatunza na kuwategemeza. Naomba tuwapongeze kwa makofi. Lakini tunataka tuseme kidogo kuhusiana na askofu wetu Mhashamu Yosefu Ndola. Baba Askofu, tunakushukuru na kukupongeza kwanza kwa kupokea ugeni huu mzito, lakini pia kwa wazo hili la kualika na kuwakaribisha baba zetu hawa kuja jimboni na kutupa fursa sisi ya kuungana nao katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru pia Mhashamu Baba Askofu wetu kwa utume wako jimboni kwetu, na tukitambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa 10 katika utume huo, tunakupongeza pia na kukutakia maisha mema. Naomba tumshukuru kwa makofi. Mpendwa sana Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko, karibu jimboni kwetu. Tunakupongeza kwa utume unaoendelea kufanya jimboni Kahama, na tunakuombea neema na baraka ya Mwenyezi Mungu. Naomba tumshukuru pia kwa makofi. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, na baba yetu Askofu mstaafu Paulo Ruzoka, kwa unyenyekevu kabisa tunaomba mpokee zawadi ndogo ambayo sisi mapadri wazalendo wa Jimbo la Kigoma pamoja na mapadri wote wanaofanya kazi Jimbo la Kigoma tunawapatia. Naomba mtusaidie kusindikiza zawadi hiyo kwa makofi.
Baada ya zawadi hiyo ya mapadre wa Mapadre Wazalendo Jimboni Kigoma, sasa ni zawadi ya mama yetu Profesa Mary Ndalichako, mbunge wa jimbo la Kasulu mjini. Kama ana neno fupi, basi tunampatia maiki.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Utumishi huu ambao Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hii, tunakuombea kila la heri. Lakini pia ni baraka kuungana na Baba Askofu Paul Ruzoka ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, na mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu nimekuwa nikipata mafunzo kutoka kwake. Baba, tunakuombea kila heri na maisha marefu baada ya kustaafu. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu atubariki sote.